Nawapenda sana waandishi wa habari. Tumeanza mwaka vizuri na na imani tutamaliza mwaka vizuri. Lakini baadhi yenu waandishi wa habari mlitumika vibaya kwenda kuibomoa Simba kwa maneno yenu. Badilikeni. Kwanza kuna Lalbadili na watafuta. Mbona Salome umestuka kidogo? Kwanza kuna Lalbadili na watafuta. Lakini pili, Kisugu anatengeneza principle baadhi yenu kuwachukieni. Mmetengeneza propaganda miaka miwili iliyopita kugombanisha kati ya Simba na uongozi wake. Mwaka unakwenda kugeuka, tubadilike. Leo Simba ikiwa imara, taifa linakwenda kuwa imara. Leo Yanga ikiwa imara, taifa linakwenda kuwa imara. Leo Azam ikienda kuwa imara, taifa linakwenda kuwa imara. Black Star aka Yanga B ikiwa imara, taifa linakwenda kuwa imara.
Na Young Africans ikiwa imara.
Nimesema Salome alikuwa wapi? Umeona? Anataka nitaje Yanga eti.
Mikai, tuhamie upande wa pili baada ya kutoka hapa twende kwenye timu ya taifa ya Tanzania. Asiyefaa amefaa, tunaweza tukasema hivyo. Hapo jana licha kwamba tumeenda kama best loser, lakini tumeweka historia nzuri kabisa kama timu ya taifa ya Tanzania kwenda hatua ya 16 bora. Tuambie feeling yako baada ya kushuhudia Taifa Stars ikienda hatua ya 16 bora.
Katika maisha yangu sijawahi kupata furaha kana kwamba fulani ipata jana baada ya mechi kuisha. Kuona taifa hili tukiwa tunatengeneza historia ya kwanza, na mimi nikiwa hai nikiwa nashuhudia kwa macho yangu. Na wajukuu wawili, mmoja ameshaanza shule anajitambua lakini si sana, mmoja hajaanza. Lakini timu pinde ndapo atakapoanza kujitambua, nitawapa historia kwa mara ya kwanza nchi hii kwenye mashindano makubwa katika bara la Afrika inakwenda qualify katika 16 bora. Nami nilikuwa shuhuda kushuhudia kupitia macho yangu.
Ulishuhudia jambo.
Ni jambo jema. Ni jambo la kihistoria. Ni jambo ambalo tunapaswa tujipongeze kila Mtanzania aliyeshiriki kwenye dua na sala. Na imani kuna watu wengine hawapendi hili. Ndani ya nyuso zao ukiziona zina furaha, lakini ndani ya mioyo yao ukiona wanaumia. Tunalikosea taifa hili.
Walisema mikeka yao ilichanwa na Stars. Wa Tanzania hao.
Unakuja kulichukia taifa na kuomba mabaya kwa sababu umekwenda umebashiri 2000 yako umeliwa. Nichukue nafasi kwa moyo mkunjufu la kipekee niwapongeze sana wachezaji wa timu ya taifa ya Tanzania. Nipongeze sana technical bench. Niwapongeze sana Watanzania kwa pamoja waliosimama kwenye dua na sala. Lakini si kwa pekee wala si kwa umuhimu mkubwa. Nimpongeze sana DC wa Ilala Mheshimiwa Mpogoro. Nilimuona jana amefanya kitu ambacho mimi naamini kila DC anastahili kuiga katika kile ambacho alichokifanya. Kwa sababu tukiamini Salome, huko tunakokwenda kuna mechi ngumu. Kuna mechi ngumu kwa mara tatu. Tunakwenda kucheza na Morocco.
Tarehe 4 hiyo.
Maana yake unapotaja Morocco kwanza unaenda kutaja moja ndiyo nchi ambayo iliandaa mashindano, tunakwenda kucheza na mwenyeji. Lakini la pili, usiwaangalie wenyeji tu. Nenda kawaangalie tunakwenda kucheza taifa moja katika mataifa bora katika football katika bara la Afrika, Morocco. Lakini achana na hayo mawili. La tatu, tunakwenda kucheza na timu ambayo asilimia 98 wachezaji wake wanatoka nje ya wapi? Ya Morocco. Maana yake tunakwenda kucheza mechi chini ya jua hakuna kinachoshindikana.
Hakuna kinachoshindikana chini ya jua.
Na leo ukichukua karatasi lako, ukila ukishiba, ukipiga mahesabu, unaweza ukaiona nje ya ndani ya makaratasi kwamba Tanzania tena haimo tarehe 4 kwenye makaratasi. Lakini mimi naamini mpira unakwenda kuamuliwa na pichi dakika 90. Atakayekwenda kucheza vizuri ndani ya dakika 90 ndio atakayekuwa anapata nini? Matokeo.
Maajabu yaliwahi kufanywa na Ivory Coast. Alienda kama best loser na akachukua kombe. Tanzania inawezekana?
Na ndio maana nikasema Salome, chini ya jua hakuna kinachoshindikana. 1993 hiyo 2023 eh?
Ivory Coast, mmoja katika watu walioshuhudia maajabu yale, mimi nilikuwepo pale Ivory Coast. Hakuna mtu aliyetegemea kwamba Ivory Coast angeweza kutoboa, lakini ametoka kwenye best loser Ivory Coast amekwenda kuwa bingwa wa Afrika. Ili tuweze kufanikiwa Tanzania, baada ya kusimama kwenye moja, tupeleke salamu kwa wanajeshi wetu ambao wanakwenda kutupambania. Mfano, alichofanya Mpogoro kwa kusanya Watanzania wana Dar es Salaam kukaa sehemu moja kushangilia, afanye kila mkuu wa wilaya katika wilaya yake, katika wilaya zote Tanzania, ili wachezaji wajue kwamba Watanzania wako nyuma yetu na wanaendelea kutupa support, watakwenda kupambana na watapata matokeo.
Taifa Stars chini.
Ziko lugha zimeanza kusemwa, niseme ni zilani.
Lugha za aina gani?
Jana wakati listi inatoka kuna watu walibadilika kwenye magrupu. Sehemu zote mbili lazima niseme na tabia ikome, tuikomeshe. Wako baadhi ya mashabiki wa Yanga baada ya kuona listi wakasema hii ndio timu yetu ya taifa. Na wako mashabiki wa Simba wakasema hapana, hii sio timu yetu kwa sababu mchezaji wa Simba hayupo. Hii tabia tuilani na tuikatae. Leo asubuhi nimeamka nimekaa sehemu, siwataji watu. Mmoja anasema mmeona Yanga imepambana tumepata ushindi. Mwingine akamjibu akasema so Yanga imeanza dakika 45 imefungwa, baada ya mchezaji wa Simba kuingia kipindi cha pili ndio imeshinda, kwa maana imeshinda Simba, Yanga ilifungwa. Hii tabia tunalaani ikome.
Kwamba Simba imeshinda, Yanga ilifungwa.
Yes. Hao ni Watanzania.
Huku timu iliyokuwa inachezwa ni Taifa Stars.
Yes, hao ni Watanzania. Niwaombe sana Watanzania, ile timu ya taifa ya kwetu sote. 2017-18 kama kumbukumbu itakaa sawa, kocha Mziray, timu inakwenda kuchukua challenge Kenya, wachezaji 13 wote walikuwa Simba Sports. Nani anabisha? Tunakwenda kuchukua challenge, tunalileta hapa kuchukua Kenya, tunaleta Tanzania. Halikuletwa hapa na timu ya Simba, ililetwa na timu ya taifa.
Taifa.
Hatupaswi, kuna baadhi ya vitu kuvipa line kupita katika hiyo njia, tutakwenda kubomoa katika timu yetu ya taifa.
Tumalize na hili mikoa Kisugu kwenye timu ya taifa, Miguel Gamondi ambao watu baadhi yao walimnyoshia vidole kwamba hatoshi kwenye timu ya taifa ya Tanzania, anaipeleka timu ya taifa ya Tanzania hatua ya 16 bora. Mzungumzie kidogo toka amekichukua kikosi cha Taifa Stars.
Kwanza nimpongeze, ndio mwalimu ambaye amekuja kuweka rekodi kwenye taifa la Jamhuri ya Muungano. Katika hatua hii tuliyofika, nieleweke vizuri. Toka tumeanza kucheza mpira 1965 ligi yetu inaanza 1967 sheria za BMT zinaanza kufanya kazi. Nisikilize vizuri, ligi hii inaanza kwenye nchi 65, sheria za BMT, baraza la michezo zimeanza kufanya nini? Kufanya kazi. Zimeanza kuja kufanya kazi 60 na ngapi? Na 7. Hatujafika katika level ambayo sasa hivi tumefika. Iwe kwa pointi moja, iwe kwa best loser, yeye ndo anastahili kupongezwa katika hicho ambacho tulichokifanya. Nizungumze lugha moja nyepesi tu nimalize. Anayemtambulisha mtoto kwa mama yake ni Mungu.
Ukiwa na maana gani?
Mbona haraka? Funga mic wende. Anayemtambulisha mtoto kwamba huyu ni mama yako ni nani? Mungu. Lakini anayemtambulisha mtoto huyu ni baba yako ni mama.
Fafanulia hapo.
Leo Salome, Mungu akakujalia muda si mrefu na dalili nimeshaziona.
Dalili za nini?
Najua mimi. Ukapata kitoto cha kiume kitakachokuja kuchezea Simba Sports. Wewe baba yake akirudi utamwambia baba yako amerudi, nenda. Yaani unamjulisha mtoto kwamba huyu ndo nani?
Ndio babangu.
Aliyemjulisha mtoto kwamba huyu ni mama yako ni nani?
Mwenyezi Mungu.
Maana yake mama yako akitamka huyu Kisugu ndo baba yako, basi piga makofi jua huyu ndo baba. Kocha wa taifa hili wenye mamlaka ya mpira umeshatuambia Mike
Gamondi.
Umetaka ndio hivyo, ukutaka. Niwashukuru sana waandishi wa habari.